Nabii Ibrahim alayhi salam katika dua zake alizoomba aliomba warzuqhum min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, Mwenyezi Mungu uwaruzuku watakaokaa katika mji huu wale tu walomamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mkataka mtume wa Mungu wapewe wale tu wenye imani. Mwenyezi Mungu akasema kama alivyosema, kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik, akamwambia waman kafara, na aliyekufuru nitampa vile vile hapa duniani. Faumati'u qalilan, nitamstarehesha kidogo muda mfupi. Thumma adtarruhu ila adhabi nnari, kisha nitamsukumilia mbali kwenye adhabu ya moto wa jahannam. Wa bisa almasir, na ni ubaya wa marejeo. Hapa duniani hapana thamani, atapewa mpaka kafiri vile vile. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'uda, laiti ingelikuwa dunia maisha yake yana uzito mbele ya Mwenyezi Mungu uliokuwa sawa sawa na bawa la mbu, ma saqa minha kafiran jar'ata ma'in, Mwenyezi Mungu asingemnywesha kafiri hata funda la maji asingempa kwa namna anavyomchukia, lakini pengine kafiri atampa zaidi. Kullan numidu haulai wa haulai min atai rabbik. Lakini yote hayo kwa nini? Kwa sababu kamiliki mwenyewe Mwenyezi Mungu anafanya atakavyo. Nabii Ibrahim kataka asipewe kafiri, lakini hana mamlaka. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, waman kafara, nitampa na aliyekufuru vile vile.